Habari mtazamaji wa Ze Sport Show. Kama kawaida, kabla tujaendelea, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuendelea kupata habari kadhaa tunazokuwekea hapa, ikiwepo uchambuzi yakinifu kwa habari za michezo hasa za ndani. Sasa leo kumekuwepo na ratiba rasmi iliyotolewa na bodi ya ligi kuhusiana na Simba na Yanga kuweza kucheza tarehe 15 ya mwezi wa 6 saa 11 pale Lupaso. Sasa taarifa hii imekuja mara baada ya Yanga jana kuwa wameandika barua ya kuhusu msimamo wao wa kutokucheza mechi na msimamo wao unaelekeza kwamba mpaka bodi itakapojiuzuru. Sasa leo kumetokea manunguniko mengi au malalamiko mengi au kila mmoja akiongea lake kuhusiana na sakata hili linalopelekea kuchukua sura nyingine kuhusu timu ya klabu ya Yanga na kunako mechi na Simba, hasa ukizingatia ratiba jinsi ilivyo na msimamo jinsi ulivyo. Sasa wengine wanadai kwamba Yanga atapokonywa alama 15 na hivyo kushushwa daraja kwenda mpaka daraja la chini huko, lakini vile vile ubingwa akapewa Simba. Ni kweli wanasema hivyo, lakini wengine wanasema inaweza ikawa ni atapokonywa tu point 3 na magoli 3, lakini mpaka dakika hii taarifa ya jana ya Yanga inasisitiza kwamba wao hawatocheza mpaka haki itakapotendeka. Ikingali kwa upande wa Simba hawajatoa tamko lolote mpaka dakika hii tangu walivyotoa tamko lao la mwezi Machi kuhusiana na mechi kuahirishwa na kutokushiriki kwenye ile mechi. Hivyo basi kwa namna moja ama nyingine bado kila moja kati ya bodi ya ligi na TFF pamoja na Yanga, kila moja ameshikilia msimamo wake. Bodi ya ligi imesema ligi itakuwepo. Sasa je, ni Yanga watakuja watakanusha? Sasa kwa maoni yangu ninavyoona ni kwamba ukiangalia kwa jicho la tatu, Yanga waliweka utetezi wao jana kwa sababu walijua fika kwamba wasipoweka utetezi itakula kwao huku kwa mashabiki wao. Ni kitu ambacho tayari walikuwa wameshaaminisha mashabiki wao kwamba hawatoleta timu. Hivyo basi ni lazima wangeweza kushikilia msimamo wa kutokuleta timu uwanjani. Hivyo leo kwa taarifa inayotoka hivi hawezi kubadilisha kitu chochote, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hapa kati naona busara ya viongozi wa Yanga itakuja kutumika na timu italetwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwekezaji uliofanywa na GSM pamoja na Engineer Hersi kama rais wa Yanga ni mkubwa sana, kana kwamba naamini kuna watu wanaomzunguka ambao watakaa wataangalie kwa mustakabali nzima wa Yanga, ili swala wataliangalia tena kwa upana, na naamini kabisa kwamba watairudisha dabi itaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ndio timu inayoongoza msimamo. Yanga anahitaji ubingwa kutokana na target za msimu ujao, sio wa kuweza kucheza ligi daraja la chini. Target ya msimu ujao ni kucheza klabu bingwa. Hivyo hizi zinazoendelezwa humu kati ni kuna baadhi ya watu tu ambao wanaamini kabisa kwamba Yanga wana haki, lakini ukiangalia katika uwekezaji wa Yanga hawezi kwenda kucheza huku mchangani. Hivyo basi Yanga bado anayo nafasi ya kuweza kufanya jambo hili likaonekana la mvuto zaidi kuliko kuonekana sasa hivi inavyotengenezwa kwa chuki, kwa sababu ukipita mashabiki wa Yanga wanaona kama bodi ya ligi inaonea, lakini swali linabaki, naonea wakati wewe ndio unaongoza ligi? Unakuja kupata jibu kwamba ili swala lipo kipropaganda sana. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kitu kimoja ambacho ni cha msingi, kwamba tusubiri wakati utakapofika kama Yanga ataleta timu au hatoleta timu. Lakini kwa watani zao wa jadi ni kwamba Yanga wanawasubiri Yanga walete timu. Ina maana siku ya tarehe 15 itakapofika, Simba akileta timu uwanjani na Yanga asipoleta timu, ndo hapo sasa itakapoweza kufanyeje kuchukuliwa adhabu zingine. Na adhabu kwa upande wangu mimi naona sio kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Misri Al Ahly alimgomea Zamalek, kilichotokea ni kwamba alipokonywa alama 3 na goli 3 akapewa Zamalek, tofauti na na inavyofikiriwa kwamba Yanga atapokonywa alama 15. Ukweli ni kwamba hatopokonywa alama 15, isipokuwa tu anaweza akapokonywa alama 3 na goli 3 kama asipoleta timu. Tofauti na hapo hakutokuwa na jambo lingine la kuishusha Yanga daraja na kupokonywa pointi 15. Kwa upande wangu mimi naona hicho kitu hakitokuwepo. Kutokana na nini? Kutokana na ukubwa hizi club zinaishi kwa kutegemeana. Ukishusha daraja Yanga, Simba atabaki atacheza na nani? Hivyo basi najaribu kuamini kwa kina kwamba kuna darasa ambalo bado lipo, kuna uwanja ambao upo kwa viongozi wa Yanga kuweza kujadili kwa mapana hatma ya Yanga na ligi yetu, vile vile hatma ya Yanga kimataifa, kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni wamejipambanua sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi kimataifa, na kweli wamefanikiwa kwenye hilo. Ikumbuka msimu wa mwaka juzi walifika mpaka fainali, lakini sasa hivi hawatoruhusu swala hili likaishia hapa kwamba Yanga asilete timu. Imani yangu inanituma kwamba hawatoishia hapo. Kitu kingine ni kwamba kwa sasa hivi Simba anapambania pia kupata ubingwa, kwa hiyo haitokuwa ni rahisi kwao kuweza kuwaruhusu Simba wakapata ubingwa wa mezani. Ni lazima kama ni ubingwa wataleta kwa ushindani, kama Simba anakuwa bingwa, lakini ni kupitia ushindani wa uwanjani. Kwa hiyo basi, kwa taarifa ya bodi ya ligi ya leo na taarifa ya Yanga ya jana, kinachokuja kutokea, hizi ni saga za kimichezo ambazo lazima kusigana, lakini mwisho wa siku mshindi atabaki kuwa ni TFF na bodi ya ligi, kwa sababu hakuna tofauti na hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu hivyo basi ni busara kati ya viongozi wenyewe wa Yanga kukubali hili swala kwamba TFF imeshikilia kwenye mpini pamoja na bodi ya ligi. Kwa hiyo wao ni wadogo kuliko bodi ya ligi, Yanga ni wadogo kuliko bodi ya ligi na kuliko TFF. Hivyo basi, hivyo vyombo vilikuwepo tangu zamani na tangu enzi za Jamal Malinzi, malalamiko yalikuwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kuzingatia haya yote, bado naamini kwamba mechi itachezeka. Tafadhali naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako hapa na wewe tukajua nini unachokizungumzia kuhusiana na hili sakata. Lakini mwisho kabisa naomba uweze kushare kwa wadau hii video, lakini pia unaweza ukalike, kwa namna unavyopenda, lakini usiache kutuwekea maoni yako. Maoni yangu mimi ni hayo, dabi itakuwepo, Yanga wataleta timu, lakini pia Simba ataleta timu, na mshindi atakayepatikana katika hiyo mechi ndiye atakayekuwa bingwa kwa wakati huu. Hizi ni saga za mpira ambazo ni lazima zitakuwepo. Kila mmoja atazungumzia upande wake, atashikilia mpini upande wake. Mwisho wa siku mshindi lazima apatikane. Je, swali linalobakia mpaka dakika hii kwenye vichwa vya wengi ni kwamba mshindi atakuwa ni TFF, bodi ya ligi, Simba au ni nani? Hivyo basi tutazidi kuchambua kwa kina haya yanayoendelea na mwisho wa siku tutapata majibu.